Muziki wa nje na ndani, jina halisi kwenye burudani, wafanya muziki wa nje na ndani, jina halisi kwenye burudani. Let's go! Makofi mikono juu, mikono juu. This is my time.
Umoja umoja. Twende! Nafanya muziki wa nje na ndani. This is my time. This is my time. This is my time. Makofi. This is my time. This is my time. This is my time. Ngoja DJ hapo vipi? Sema. Sema majina yangu yote ya muziki nikupe.
Famba.
Nyingine?
Mkali wa show.
Nyingine?
Mr. Marcel.
Anaweza hawezi? Siko. Nani anataka jaketi? Nani? Hizi zote. Fanya nataka kuja chukua. Hizi nguo zimevaa wale wa jamaa. Sasa wanataka tufanane nini? Na haiwezekani tufanane.
The boss man.
Yeah.
The boss man.
Yeah, t-shirt nani anataka?
Mie.
Yeah.
Kwambie jina lako.
Tuendelee au tusiendelee? Udem. Eh bana, wewe vipi? DJ. Security. Okay, DJ, twende. Yes, tumalizie muziki wa mwisho. Tumalizie. Kuna watu wako na wanga isho, eh? Saa mkali wa show ndio vitu vinarudika. Saa nyingine vitu vinaenda sawa. Twende DJ. Come on! Number one Burundi. Come on. Sisi. Come on. Nakosa amani kwa ajili yako, tazama navyokonda. Marafiki wabaya achana nao. Nakosa amani kwa ajili yako. Maidi ya mbona wanchanganya, maidi ya mbona wanzingua. Ungejua kabla hujarudi maisha yangu bado sawa. Duniani umenipa nimeweza, nimewakimbiza. Ukataza huyo ni mchawi wa kupuuza. Maidi ya mbona mimi sikuelewi, mpaka sasa sijaona penzi lako ni kweli. Huwa nakubembeleza kisa mavyeli, penzi lako kalitunza kama asali. Maidi ya fikiri kama ya kutenda, vipodozi wanivisha sanda. Sijashindwa kamisi ya ndio. Mbona wanitesa niambie, my dear, mbona changanya kwa ajili yako, Ili nione kama watarizika. Watu mnipe biti nicheze, nipe gitani waimbie, hata kibodi wasikie, ili nione kama watarizika.
Amashyi menshi. Tuendelee ama tusiendelee?
Namaliza sawa? Nawashukuru sana. Sorry. Hao watoto mnaona hapa leo, mnaona kisi wamevaa, si ndio? Kesho hao watu watakuja kuwa watu maana sana. Nataanza kuwa na wavika hao watoto watakuwa wanapendeza siku za kuja, si ndio? Makofi kwa watoto.
Hey guys, niko pamoja na Happy Famba, mkali wa show the number. Nakusalimia Famba.
Mambo vipi Marvin?
Bikwaye.
Poa.
Watu wengi wanasema ngo Famba hayui imba. Famba ni bra bra bra. Famba anasema nini hivi?
Famba si mtoto mdogo, si yule wa kungojea kuongea na madogo. Famba ni next level, anafanya mambo makubwa, anafanya biashara kubwa kubwa. Sasa uwezo ukajibia hata Cristiano Ronaldo, wafanzi wa Barcelona wanakwambia Cristiano hajui football, hajui. Na wafanzi wa Real Madrid wanasema Messi hajui football. So siwezi nikashtuka na kitu kama hicho, kwa sababu mimi napenda mambo ya kuona football sana, hivyo vitu vipo. Mpinzani wako kila siku hawezi kuambia eti unajua, ama hawezi akakubali kama eti ulishakafika sehemu fulani. Lakini mimi namwambia tu aulize.
Sa mnakufa nini? Mbona alichagua Famba? Alichagua Famba akasema ngo Mr. Mafieri, akasema mkali wa show. Eti mkali wa nini?
Sasa
Kwa nini alichagua Famba?
mi nafikiri wa journalist na nyinyi mwa mnauliza mtu jameni, sio mtu anasema kitu unamuitikia. Kwa nini wao kumbuki kama kuna nyimbo wameniimbia ya bifu ya kunitukana? Sasa wakati unauliza watasema nani? Alafu
Nyimbo gani? Bla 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 au mpaka nyingine? Kwa juu mimi najua nyimbo bla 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 ndo
ndo sasa si ndo hiyo nyimbo wamenitukana.
Kwa nini kuchagua Famba? Kuna vipi?
It is my time, ni muda wangu. Sasa unataka waseme nani? Sema we mwenyewe waseme nani sasa? Muda wangu ndo maana wananisema. Sasa
Ulivichukuliaje basi? Ulivichukua kivipi?
nimefurahi sana sababu wako wananifanyia publicity kubwa kwa programu yangu ya My Time na album yangu itaitwa Nitashinda. Sasa wako wananifanyia publicity sababu saa hizi nasikia kale ka video kametembea sana ma group na wenye walikuwa wanijua nasema huu ni nani? Mo wanamsema, unasikia? Nimefurahi sana. Kwa nini mimi siwataji? Ama kwa nini mimi nishawahi kuwa bifu na wasanii wakubwa sana tena wa East Africa, tunaandikiana message.
Famba ni nani kati ya my industry ya music hapa Burundi? Famba anajichukulia kama nani?
Happy Famba ni the number one showman. Yani hiyo ukiuliza hapana hapa.
Ulisema ngo tuulize Kidumu, ulisema ngo tuulize Kibido.
Sasa John namjamuuliza.
Mtu mwingine wa kuuliza.
Uliza Jaguar, uliza Diamond, uliza Alikiba, wote tushakumbana kwenye show. Ndo wanajua. Ye mwenyewe kwanza huyo mwalimu Oji. Nasikitika sana. Ye mwenyewe tulikuwa tukikuwa backstage, alikuwa anapenda kunambia mzee, siwezi nika Kuja nyuma yako kwenye show, mi lazima nianze, sababu wewe ukianza unamaliza kila kitu.
Basi neno moja,
Leo anabadilika, tunaweza sema kama ni Yuda.
neno moja tu, neno moja tu kwa DJ Pro, neno moja tu kwa Emery Sun.
DJ Pro simjui. Yeah, ndo neno moja.
Emery Sun.
Emery Sun naye aache kuroga. Yeah. Watu wako wanawaza show, yeye anaenda kuroga, eh? Ni msanii mwenye hapati hata show ya harusi, mariage, hakuna mwanamuita. So saa hizi mimi niko nafanya kazi, anaenda kuroga.
Apati sho naenda kuroga.
Sasa saa hizi wanamuita mtu wa kafara.
Yeye anatumikisha miti shamba.
Kuna watu ule jamaa vipi, wanasema na talent, kwa nini hapati show? Semesha ukweli, kuna kampuni nyingi hapa Burundi zinaandaa show, kwa nini hapati show? Jiulize na wewe, kwa nini show, hata show za bure, kuimba bure hawamuiti? Sasa jameni, nakwambia ukitegemea mambo ya mitishamba unakwisha vibaya sana. Mwanzo palianza ule mdogo wake Anziza Desire, leo nasikia iko Rwanda anakosha masahani kwenye restaurant, anafanya kazi huko Rwanda.
Nani huyo Dr. Cloud?
Ule mdogo wake Anziza Desire, ule mweusi kale kadogo kadogo, sijui kanaitwa nani kale.
Pitanio.
Kuna siku kale, unajua mtu akitaka kuisha anaenda kwenye internet, anatukana watu. Huyo mtu ujue amekwisha. Boss.
Hivi sasa unasema Pitanio alikutukana hivi anakosha vyombo. Emery Sun na DJ Pro watakosha nini?
Si kwa sababu eti amenitukana. Sasa we mtu ukae chini uchukue simu afu uanze kuniposti mimi, maanake mimi niko juu. Unaona, mbona mimi sikufikirii? Sasa ule mdogo wake Anziza Desire saa hizi unaona, jua nini? Acha maneno, fanya muziki. Sasa watu kama hao mko mnawapa interview ni sawa, lakini muulize sasa na yeye, kwa sababu we Marvin unajua, mwambie sema palmarès, eh? Tupatie mambo ushagafanya nini mu muziki. Sasa huyu mwenzako hajui, we unajua umeshafanya nini, utakuta hata show. Asante sana, lakini please tafadhali, we mwenyewe umeona kazi, sitaki kusema mambo mengi. Tunakuja na style. Ningejiita mjeshi lakini piko wanajeshi, ningejiita ninja lakini Lolilo yupo pale. Sasa nakuja na style ya Shaolin. Shaolin ya Pure the number one showman East Africa Mtaliban. Leo ndo show ya mwisho kuvaa mambo ya kihomboi, sababu kuna wale wasanii wanataka mtu avae kitu fulani afu baadaye na wenyewe warudie wavae, si vizuri. Hivi naanza kuvaa koti sasa, tuvae koti na wenyewe ndio wanunue sasa hizo koti kwenye mashow tuone, sababu koti ndio kivazi kiko bei sana na ni kivazi cha heshima. So sina mengi ya kusema, wamesema mengi. Amenipa promo ule dogo, big up sana kwa kunipa promo, lakini ache kuroga.
Yani mwenye alimpatia promo ni Emery Sun kwa juu DJ Pro amjui. Hey guy. Bye bye. Tukakumwa na Happy Famba Kiswahili nilikuwa nashusha tena sana.
Tena unajua, wamfuate Pastor Sugujei.
Poa.
Iko na siri ya wasanii wengi wa Burundi wenye wanaroga. We mtafute Sugujei. Unamjua Sugujei?
Namjua.
Saizi anaitwa Joshua.
Kashabadilisha jina Joshua.
Naona kwenye nani? Kwenye Facebook huwa anatoa watu majini. Sijui kwenye Facebook anafufua watu. Sasa na wewe usinirudi tena kunipatia kazi ya kufufua watu. Mwaisha kufa ni kumzika. So
Itakuwa ngumu na itakuwa virefu sana. Nani alikufa? Nani unatafufua nani?
si hao wasanii wawili wameshakufa. Serious, nikwambisha ukweli. Wangekuwa wajafa wangetoa music, washakufa kwenye
Basha kufa kwa juu anatumikisha miti shamba.
sasa si walikuwa wanaenda mwezo njia ndo wakafeli. Okay, Spox ameandaa show. Anashindwa hata kuwaita wafanye show kweli? Huh? Ashley ameandaa show. Kuna show nyingi sana we. Marvin, usinitoe pumzi. Ushakuja kwenye show nyingi sana, hauwaonagi kwenye show.
Basi inatosha, inatosha. Asante sana Famba, asante sana.
Wako makazi zao na makaraoke, anakimbia kila karaoke.
Inatosha.
Sasa siku hizi Emery Sun wanamuita mtoa kafara. Asisogeleagi mbele yangu akaja kanitoa hapa duniani. Ndio cha kusema tu, siwezi nikasema mambo mengi.
Yep.